Virago, tuelekee moja kwa moja hadi Makueni alikokita kambi mwanahabari wetu Kevin Silu. Silu, hebu tujuze mengi tu kuhusiana na huu mkutano wa madiwani.
Naam, asante sana Frida, kama vile umesema kwamba ni sawa, tuko katika kaunti ya Makueni na hapa ni katika makao makuu ya bunge ya kaunti hii ya Makueni, na ambapo hii leo madiwani kutoka wodi zote 30 na wale pia wameweza kuteuliwa na vyama tofauti wako hapa katika majengo hii ya bunge ili angalau kuweza kupokea mafunzo ya jinsi watakavyo endeleza shughuli hapo Jumatano wiki ijayo kwa minajili ya kuweza kuapishwa. Na hivyo basi leo wako hapa, wamefika hapa na wako hapa kuweza kupokea mafunzo hayo. Lakini kwa sasa kuna mambo ambao yamefanyika hapo jana. Kuna baadhi ya wakaazi katika kaunti ya Makueni ambapo walijitokeza na kusema kwamba wataweza kuenda mahakamani ili angalau waweze kupinga ule uteuzi uliofanywa na vyama tanzu katika kaunti ya Makueni, ikiwemo ni chama cha Wiper, chama cha Muungano na pia kuna vyama vidogo vidogo kama Maendeleo Chapchap na UDA ambao waliweza kupata wabunge katika kaunti ama uchaguzi uliopita wa mwaka wa 2022. Na hivyo basi walisema kwamba ni wale ambao wanaishi na sehemu ambazo kwa kawaida tunasema kwamba wanaishi na disability ama wanaishi na sehemu ambazo si sawa katika kaunti ya Makueni. Na pia tunaelewa kwamba pia wako nchini kote, lakini kwa sasa kaunti ya Makueni walijitokeza na kusema kwamba wataenda kotini, kwani baadhi au mmoja wao hawakuweza kuteuliwa katika uteuzi uliofanywa na vyama vya kisiasa hapa katika kaunti ya Makueni. Na hivyo basi kuna miswada kadha wa kadha ambao wabunge hao wakati watakapo baada ya kuapishwa, watakapoingia katika vikao vyao watatarajiwa kufanya vya kwanza, na hivi ni kama kukadaria au bajeti ya ukadarizi ambapo kwamba wanatarajiwa kupitisha. Hii ni baada ya gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior baada ya kuapisha alisema kwamba hiyo ndio mswada wa kwanza ambao utafikishwa katika bunge hii ili angalau waweze kupitisha mswada huo ili angalau wakazi wa Makueni waweze kupata chakula. Ni baadhi ya miswada ambao labda wanatarajiwa kupitisha baada ya kuapishwa. Na hivyo basi wako katika makao haya ya bunge ya kaunti ya Makueni kupata mafunzo hayo. Hatutaweza kuzungumza na baadhi yao, kwani kwa sasa vikao vinaendelea au mafunzo inaendelea umo ndani. Na hivyo basi kama tutapata wakati mwingine wakitoka tutaweza kuzungumza nao tuelewe labda kufikia sasa wamefika wapi, wameelewa nini. Na kwa sasa Frida, sina la ziada kutoka hapa kaunti ya Makueni ila kurudisha usukani kwako studio.
Asante sana Kevin Silu, anakuja moja kwa moja kutoka Makueni, na bila shaka hapo ni wawakilishi wadi ambao wanafunzwa tu majukumu yao, na kama wasemavyo Waswahili ni kwamba elimu ni bahari, ni mwanga pia vile vile ambao unaongoza kila shani.